Dai. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa? Unaonaje unadaiwa na unakaa kwenye nyumba hivi, alafu pale ni mama mwenye kodi pale. Kodi pale, alafu anakudai ya mwezi mmoja, alafu wewe unakamiza. Haleluya. Alafu unaweka na ile nyimbo, ombea adui yako aishi miaka mingi. Alafu unasema, mbona hujanilipa kodi? Nakudai. Kodi nakula vizuri. Wapi na wapi? Kodi nakula vizuri, wapi na wapi? Eti mimi nakudai unapendeza. Wewe, wengine ni ustaarabu kupendeza bana. Haleluya. Maana kupendeza huficha magonjwa na umaskini. Watanzania, sikilizeni niwaambie, Mtanzania utamjua ana hela mpaka atakapovaa vizuri. Pale anapolala kwenye box, nenda Kariakoo. Mtu ana suti mtapeli lakini analala chini. Sisi ndio maana unashangaa mtu amemiliki iPhone, hana nyumba hajajenga, hana kazi ya kufanya. Kupendeza na iPhone kuna kamvuto. Nasema kumbe wewe atakuwa nayo eh? Ndio maana kabla hujaoa miliki iPhone kwanza. iPhone yenyewe ni mahali tosha. Bwana Yesu asifiwe. 1,400,000. Stari zoezi umejipa. Wewe una iPhone unaoaje kwa mfano? Haleluya. Miliki iPhone 1,400,000. Hata ukiambiwa hivi mahali ni 1,200,000, unasema naweza. Naweza. Tumshushe 700,000. Unashusha tu. Haleluya. Kwa hiyo leo tutapendeza. Tutapendeza namna hii, tutamshukuru Bwana. Kwa hiyo andaa sadaka yako, mshukuru Mungu. Hebu simama hapo. Simama na sadaka yako njoo. Tumuite mama yetu mchungaji. Aisemee kwenye manukato ya Bwana. Aongee na Bwana juu ya hiyo sadaka. Alafu baada ya kuiweka utakaa chini. Alafu pale tutaanza kutoa kule mwisho, unakuja kuweka. Na watoto watakuja kutembea. Simama hapo ulipo, chukua sadaka yako nzuri.